Someone's mother is trending. Kuna huyu mama mboga kutoka Laale anakatakatianga watu mboga, lakini hiyo si kitu imefanya itrend. Kinembe yake chafu ambayo imetairiwa ndio inafanya trend, lakini hata shida siko hapo. Sikuwahi jua watu wanono mnaweza jikwatua hadi umwage, lakini hii ya huyu mama ilikuwa mbaya, hata sio kumwaga, alikuwa anajikojorea liri. Hai! Na Bahati hajapata huyu juu Bahati anapendanga mashosho. Ah, okay. Na Bahati na ndivyo siku hizi anatafuta stori za kutrend, utasikia ametafuta huyo madha, amemwambia wewe ni wewe mama ya Alicia Kanini, because tabia ni zile same same but of a different age. I'm being told ako 35. Mi nimekataa hii si 35, anakaa 43. Ukimwangalia hivi unaweza dhania ni mama ako na akili, na ni kweli hana. Sasa alifanya mistake akasikia Conhub inalipa. Akajua mi siwezi suffer kwa kukatakatia watu huku mandizi na maembe kwa nini. Hiyo kazi sifanyi, kazi ya kuongeza pudding. It's not me. Naenda kujifanyia DJ wangu mi mwenyewe. Sasa yeye alikuwa anaenda anafanya DJ kwenye sehemu za siri. This is the worst atrocities she has ever committed. Alafu akaweka video kwa mtandao. Sasa yeye alikuwa nadhania video kishatengeneza utaweka kwa Facebook upate pesa. Sasa Alicia Kanini unafaa kuwa ukifanya hizi lessons to show how people to monetize their OnlyFans pages. Because sasa huyu mama was misguided. Ye chenye anajua ni Facebook, akachukua kasimu kake kabaya. Because quality ya hiyo video ni mbaya. Ni Canon Kika. Ile simu za M-Kopa. Akajua mimi siwezi teseka tena. I can't. Mimi hapana teseka tena. I have to do this in the only way that I know. Unachukua video yako safi, unaiweka Facebook. Alafu yeye akagojea pesa. Watu walali. Hey, hey, hey. Customer wake mmoja wa kununua mboga akaja, si huyu ni ule mama Akon. Woi, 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 woi. Akon Mbithi. Oh my God, huyu ni mama ya Mbithi na ako hapa social media. Ama ni mimi nakosea? Akasema wacha ni confirm. Akaona yenyewe ile sura ni ya mama Mbithi, lakini kwa nini anapasua kinembe? Anaweka sehemu zake za siri kwa social media. Ametrend kuliko baba, na baba alikuwa amekufa last week. Kitu ambao haifai, yeye anakosea heshima hili taifa la Kenya. Uzalendo hapa hakuna. My guys, I'm so disappointed, hata kizungu inapotea. For the first time, I am witnessing kinembe imekeleketwa. Inatoa maji popo kaa mto. Haina break. Inatoa popo popo popo. Hai, mambo mbaya. My guys, imebidi hata nitafute kahawa kabla roho yangu ikatike. Lakini mimi niko na shida na mwenye sasa alikuwa amemdanganya hiyo upuzi. Wamama, kwani mkienda chamani huanga mna discuss? Huanga mnasema, unajua Alicia Kanini anapata pesa zake online juu ya OnlyFans. Anaingiza ngumi moja. Ngumi ni moja. Lakini sasa huyu anakojoa, alafu anatingiza haga hivi, alafu ananyamba. Anajua that's it. Hiyo video itaniletea mabilioni ya pesa. Hey!
OnlyFans cannot work here in Kenya. You know, OnlyFans inafaa kuwa ya mademu wa young young. Because sasa ukiletewa vitu kaa hizi, na mi si hata kumbody shame. Kuna hii fimbo wa Masai huanga wanatembea na we ushawahi ona boobs, matiti inakaa fimbo ya Moi. Ai! That was the first thing I saw and I was like, God damn it. Hai! Ni kama uweke kimawe kwa socks alafu uhang hapa. It was so bad. I don't body shame. I am just a social commentator. Huyo mama ameaibisha wa mama mboga. You know, sasa hizi aibu ndogo ndogo mnajiwekea nyinyi. Majuzi kuna madam wa Olkalou, sijui iko Nyandarua ama iko Laikipia. Alikuwa anakojoa na alikuwa hiyo size tu. Anakojoa, mkojo anaweka kwa supu na akoroga anauzia watu huko. Ai, jamani, I'm not saying that they are people from the same region. But nikawa kuna tabia zingine ajabu ajabu, tabia za mwitu. My guys, hata kaa ni kutafuta fame. There was no one to guide this particular woman to tell her that is inappropriate. There is some particular certain video that you should not put on Facebook. Hiyo alikuwa nafaa ajiwekee ama afungue account ya OnlyFans alafu atuwekee link. Lakini mi hiyo siwezi nunua. You know, vitu unaweza nunua, wacha nikuambie my guys, ni kitu una enjoy kuona, alafu imeshutiwa na video ya 4K, quality iko juu. Wacha nikuambie, wale watu wanaweza ingia OnlyFans wapate pesa. Unaona Diana Shosh? Hai! Huyo anaweza huyo. Alafu weke Vera Sidika. Kwanza Vera, sio wanaume huko wanachizi. You know, Vera akiweza taka kuwa billionaire from Africa, anaweza kuwa anaanzisha OnlyFans. Na sio kitu kubwa juu haga zake zimejaa huku online, zinanukisha mafi everywhere. Njegi, tungetaka kuona zile njegi zake juu zilienda zikatengenezwa upya, zikaongezewa silicone. Nataka kuona kaa zimesimama steady kama saa 6 ya usiku. Lakini kama haziko hivyo, how can we be agreeing on these particular things? Why? How? For what purpose? But hiyo mama ni disgusting. Na ako na bahati sana, sikukasirika, ningemuita umbwa. Lakini because I'm a God's son, I don't want to do that. Alafu tena leo it's on a Sabbath day. I don't want to do those particular things. But this woman from Laale, Mama Mboga, committed atrocities. Atrocities that will punish her own lineage. Saa hii hebu niambie watoto wake kawa kuona ni wanasikia aje? Si wanasikia kuchizi. But my guys, let me tell you something. I don't want us to lose someone. Huyu mama wacha nimpatie piece of advice. Usiwahi kubali ulifanya hiyo kitendo. Sema ni AI. 5 years to come, hakuna mtu atawahi kubali. Alafu nikwambie kitu ingine. Unaona wale watu pornography zao zishawahi leak kwa social media. Hata mabishops. Kuna huyu madam anaitwa Lincoln sijui what. Ni pastor saa hii, sijui evangelist. Lakini porn yake iko inazunguka zunguka. Watu kama Millicent, ule Omanyash. Ilikuwanga video akipigwa mabackshot. Hatukuwahi ongea. Watu wangu, ikuwe siri kati yangu na mimi, sijasema kitu kaa hiyo.